Kwa hivyo tunapata Musa amefunga siku 40 pasina kula.
Kweli.
Katika Mathayo tunapata Yesu naye amefunga siku 40 pasina kula, wakafanana
Sawa?
Mara siku hiyo
katika hoja zao.
Ndio.
Jibril alimdhihirikia na kumjuvya kuwa sikuwa nabii, na vituo vingi alimfanyia kama tunavyosikia.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi mtume akafanya hofu, akafanya hofu.
Ati kama wanavyofanya nini? Kama wanavyofanya nini? Kama wanavyofikia. Kwa hivyo hata wewe unasikia tu kwamba mtume katokewa na Jibril.
Ndi kweli.
Hata wewe ukiwa hapa Muislamu unasikia tu mtume katokewa na nani?
Na Jibril.
Unataka kumhoji mtume, ni Jibril alikutokea ama ni nani? Piga kwa juu.
Rudia tena andiko juu. Wala Mungu mwenyewe anasema wala wala hajainuka tena pale katika Uyahudini
Hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
nabii kama Musa. Sasa tuambie Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema hajawahi inuka tena pale nabii mfano wa Musa katika nchi ya Israeli, nabii mfano wa Musa.
Sikiza vizuri hapo, hizi ni chuki tu za kibinafsi. Oh, sisi hatuwezi kumfuata Mtume Muhammad kwa sababu Mtume Muhammad sijui alikufa akashindwa kufufuka, Yesu alipaa. Mbona nyinyi mkifa leo mnazikwa mnaenda chini? Simpae na masanduku yenu muende mbinguni. Takbir! Waislam, takbir!
Allahu akbar.
Jaa alhaq wa zaqa albatil inna albatila kana.
Innal batila kana. Nauliza, amejibu hakujibu? Nauliza tena, amejibu ama hajajibu? Pasta, usibambanye bambanye hapa, mnaweza kubambanya bambanya hapa kaka. Alafu mimi nimeuliza swali la mke, yeye alipokuja akaanza kuongeza ongeza ya kwake. Mimi nilikuwa nataka mke, yani wanafanana na Musa, haipo, haipatikani, mpango wa kupatikana haupo, na ikipatikana Mungu anabadilisha dunia, dunia juu chini, chini juu. Wafanya masihara, subutu wafanane.
Kurasa 304. Tunaanza pale kwa kabila kwanza.
Inasema Yesu alikuwa Mwisraeli.
Ehe. Yesu, rudia tena, alikuwa nani?
Yesu alikuwa Mwisraeli aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
Maliza. Endelea. Endelea hapo hapo tu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu.
Ehe. Ati nani?
Muhammad alikuwa Mwarabu.
Ehe. Muhammad alikuwa nani?
Mwarabu.
Na Yesu alikuwa nani?
Mwisraeli.
Musa tunajua vizuri, mnajua vizuri Nabii Musa katumwa kwa Bani Israeli. Musa alitokana kwa kabila la Waisraeli, hiyo mnajua vizuri. Ikiwa Musa katoka kwa Waisraeli, Qur'ani imetueleza naye nani? Yesu katoka wapi? Kwa Bani Israeli. Wamefanana kikabila. Lakini Muhammad tumeambiwa sio Mwisraeli. Muhammad alikuwa ni Mwarabu. Sasa vipi Mwarabu ambaye ni Muhammad afanane na Yesu ambaye ni Mwisraeli? Si unaona hapo unakuwa unadanganywa wewe mwenyewe. Ukipima tu katika akili yako unajua hapa nadanganywa. Musa na Muhammad hawawezi fanana. Huyu Mwisraeli, huyu mwingine Mkureshi, Mwarabu, Mwarabu wa Kikureshi. Sasa Mwarabu wa Kikureshi ndugu yake hawe nani? Mwisraeli. Inaingiliana na wapi? Haiwezekani, haiwezi ingiliana. Kwa hivyo hapo kijana ukatoka nje. Sehemu nyingine ya pili, kapiga Kumbukumbu la Taurati 18:18, mahali kuna hoja. Hapo ndio tunaingia sasa. Kumbukumbu la Taurati 18:18.
18:18 inasema,
Ukija hapo tutolee andiko, Musa ni Mwarabu, Muhammad naye ni Mwarabu. Tutasema kweli walikuwa pamoja. Soma hiyo.
mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Mimi sawa. Andiko linaanza linasema, nitawaondokezea nabii mfano wa ndugu zao. Hapa Musa anaongea na Bani Israeli ya kwamba katika Israeli atatokea nabii mfano wa Musa. Yaani hoja za Musa na kule katika hiyo Israeli zilikuwa zimefanana fanana. Yaani huyo nabii lazima atokee Israeli kwa ndugu za Waisraeli, sio ndugu wa Waarabu. Wafanane fanane. Kama huyu akifanya hivi na huyu naye anafanya hivi. Yaani anatoka Israeli lakini wamefanana fanana. Hapa vitu vingine hata vihitaji andiko. Tunajua Yesu katoka katika Bani Israeli na Musa katumwa katika Bani Israeli. Qur'ani 744. Hiyo tunajua iko wazi.
744.
744.
Inasema,
Hoja zinakwenda kisomi hivyo.
akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu.
Akasema, ehe, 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 ehe. Sawa, Waisraeli hao Musa katuma kwao. Sasa Musa katuma kwa Waisraeli, Isa naye katuma wapi? Qur'ani 61:6 ile aliyoitoa.
61:9.
6.
61:6. Al-Karimu inasema,
Ehe.
inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ehe. Sawa. Kuambiaje? Sawa. Ehe. Unaona? Musa kule kwa Waisraeli, Yesu naye anakuja kwa Waisraeli. Sasa namsubiri, maana kuna kitu ataweka pale. Hapo ndo namsubiri nije nimbomoe dakika 10 zijazo. Musa kwa Waisraeli, Yesu kwa Waisraeli zinakwendana vile vile. Maana amesema lazima vitu hivi vifanane. Lakini Muhammad katumwa wapi? 34:44 Qur'an.
34.
Itaja Israeli hapo. 34:44 ama 6:92, yoyote katika hizo mbili.
Wala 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 hawa Waarabu, hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Wala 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 atikina nane? Endelea. Sawa. Kweli kabisa. Wala sawa.
Basi mwonyaji kabla yako Waarabu.
Hatukuwapelekea nini? Wapi? Kwa kina nani? Sasa Muhammad kwa Waarabu, Isa Israeli, Musa anatokea pia Israeli. Isa anatokea Israeli, Musa anatokea Israeli. Muhammad kwa Waarabu wanafanana vipi hawa? Hawawezi fanana. Tunataka hoja za kufanana fanana hivyo, kama vile kupiga 61:6 na 744. Musa anatoka Israeli, Isa naye anatoka Israeli, wamefanana. Nabii mfano wa Isa, nabii mfano wa Musa ni Yesu, sio Muhammad. Ni Yesu, hawezi kuwa Muhammad. Alafu kabipu huyu alipojua hoja hapa, kuna hoja hapa, alijua hii hoja iko hapa. Alipojua hoja iko hapa, akabipubipu, akabipubipu ili ionekane atakapokuja akiongea hivi atakuwa anaongea uongo. Kasahau kuwa anahubiri. Kumbukumbu la Taurati 9:9. Kabipu huyu.
9:9 Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Taurati
inasema hivi 9:9.
inasemaje? Kumbukumbu la Taurati.
Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
Ehe. Ehe. Sawa. Ni kweli kabisa.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40.
Rudia tena.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Ehe. Maliza. Ehe. Sikufanya nini?
Sikula chakula wala kunywa maji.
Wala Musa kafunga siku 40. Musa kafunga siku 40. Wapi andiko ndani ya Qur'an Muhammad kafunga siku 40 ili Musa afanane na Muhammad? Hiyo utapata wala huwezi kupata, wala hakuna andiko kama hilo, hakuna mfano wa andiko kama hilo kupatikana ndani ya Biblia wala ndani ya Qur'an. Hiyo hata moja tu haiwezi patikana.
Hata siku moja tu.
Yaani hivi leo tunajua Waislamu mwisho wa kufunga kwenu ikienda sana ni siku 29, si ndio hivyo?
Naam.
Ikienda sana ni siku 29. Leo kidume Muhammad tumweke ndani ya nyumba tumfungie, ifike 40 days atatoboa? Hawezi toboa, maana Muhammad mwenyewe anajua mwisho ni 29. Sasa yeye kaja kutufunza hapa ya kwamba sio 29. Muhammad kafunga 40, mbona hukutoa? Aliyefunga 40 ni nani? Ni Musa.
Sasa tuangalie nabii yupi mwingine aliyefunga siku 40 kama Musa alikuwa nani? Mathayo nafikiri 4:2.
Mathayo 4:2 inasema, wacha tuanze moja.
Inasemaje? Soma. Anza moja.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Alafu
Akafunga.
Ati nini?
Akafunga.
Rudia tena.
Akafunga Siku 40.
Nini? Akafunga siku ngapi?
40.
Akafunga siku ngapi?
40.
Na Musa kule 9:9 Kumbukumbu kafunga siku ngapi?
40.
Sasa na nini?
mchana Na usiku.
Sasa mkija hapa mtuambie Muhammad ni siku gani alifunga mchana na usiku? Nyinyi mkifunga kuanzia saa 10 za usiku, mkifunga kuanzia saa 10 za usiku, mnafungua saa 12:30 jioni. Kuanzia saa 12:30 jioni mpaka wakati wa daku saa 10:30 usiku huko. Nyinyi mnakula tu pilau, miogo, sijui nini, kachumbari, nyama, nini, mnakula tu. Musa hakula hata peremende weye. Alafu namwambia Musa fanane na Muhammad weye. Weye. Musa fanane na Muhammad. Ukija hapa kibarua ni kidogo tu brother. Nataka Waislamu usiwadanganye hawa. Wapi andiko? Maana kakimbia. Kakimbia akasema hoja iliyo hapa sio kufunga. Nani aliyefanana na Musa? Musa kafunga siku ngapi? Kafunga siku 40. Yesu alipokuja naye kafunga siku ngapi?
40.
Wapi andiko ndani ya Qur'an ama ndani ya Biblia? Mimi nakupatia ruhusa. Muhammad kafunga siku 40 ndio wafanane hawa. Wakorintho wa kwanza 10:1, tunasonga na hoja.
Wakorintho ni wa kwanza 10:1 Inasema, Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa, wawe wa Musa.
10:1 inasemaje? twende. sawa, alafu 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 Rudia vile, tulia pale pale. Wote wakabatizwa wawe wa nani?
Wa Musa.
Wakabatizwa wawe wa nani?
Wa Musa.
Kwa hivyo Musa kabatizwa.
Naam.
Kulingana na Biblia Musa kabatizwa. Tunaangalia Yesu ulibatizwa ili ufanane na Musa. Hiyo ndio hoja tunajadili hapa.
Ndio.
We Yesu ulibatizwa ili uwe kabisa sawa na Musa. 3:16 Mathayo.
Inasema, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
inasemaje? naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Ati Yesu kafanya nini?
Akapanda kutoka majini.
Rudia nyuma. Yesu alipokwisha kufanya nini?
Kubatizwa.
Alipokwisha kufanya nini?
Kubatizwa.
Musa naye na watu wake wakafanya nini?
Walibatizwa.
Hizi ndio hoja tunatafuta. Musa anabatizwa na Yesu naye anabatizwa. Kama Musa alibatizwa, ukija hapa toa andiko lifanane na Muhammad. Hebu kwanza tuulize Waislamu. Tuulize kwa mukhtasari tu. Kwa sababu Musa vile vitu alivyokuwa anataka kuvifanya, alikuwa anataka pia Waislamu wafanye hivyo hivyo.
Naam.
Lakini Waislamu hawakufanya. Hebu tuangalie ndani ya hadithi za Waislamu. Waislamu wanaruhusiwa kubatizwa kama alivyobatizwa Musa na Yesu. Mwito ukurasa wa 38. Mwito ukurasa wa 38. Kibaki dakika 5 utaniambia. Mwito inasemaje?
inasema, Kama vile katika ndio hapo kama vile katika uzazi wa kimwili mtoto ni sehemu ya baba, Murid anazaliwa kimethali, katika maana aliyoieleza Isa aliposema kuwa hakuna mtu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
hapo hapo, sawa sawa kabisa. sawa, Rudia tena.
Hakuna mtu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni mpaka, mpaka Mpaka Azaliwe mara ya pili.
rudia tena, ati nini? afanye nini? Sasa hizi ni hadithi hizi. Hakuna mwanadamu yeyote katika dunia hii atakayeipata pepo, sikiza vizuri, kama hujabatizwa. Hii ni hadithi, ukija ndio ikatae. Na ndio maana Musa iliyofanana na Yesu kabatizwa. Hizi ni hadithi. Ukija hapa mimi nakupa challenge. Ukija ndio tuambie, jamani Waislamu, hadithi iliyotolewa inayosema sisi tubatizwe ni ya uongo. Tujue hadithi zote za Waislamu ni za uongo. Dakika 4 Hizo zinatosha hizo. Tujue ni za uongo. Hadithi imepigwa. Musa kabatizwa, Yesu kabatizwa. Sherehe za Waislamu ni nyewe imeeleza vizuri ya kwamba Waislamu wote wanafaa wabatizwe. Wewe unajua vizuri ubatizo haupatikani wapi? Msikitini. Ubatizo unapatikana wapi? Kanisani. Chomoka mara moja. Twende Kumbukumbu la Torati 18:3. 18:3.
18:3.
Kama sijasahau.
Haya. Inasema hivi 18:3.
Soma.
Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo.
Sawa. Soma 4.
4, malimbuko ya nafaka zako na divai yako.
Wachana nayo, rudi ile ya Korintho wa kwanza 10:1.
10:1. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Inasemaje? 10:1. Sawa. Endelea.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ulikuwa ni nani? Waislamu, nataka msikilize hoja vizuri. Hoja niliyoitoa katika Wakorintho wa kwanza 10:1 inasema ya kwamba manabii wote waliongozwa na Roho, na Roho huyo alikuwa ni nani? Ni Kristo.
Kristo
Manabii wote, Musa akiwemo ndani, kaongozwa na nini?
na roho,
Aliongozwa na Roho. Sasa ukija hapa, ili Musa fanana na Muhammadi, tupatie andiko ndani ya Qur'ani, Musa anaongozwa na nini msomaji?
roho,
Na no, Muhammad anaongozwa na nini ili afanane na Musa?
roho.
Qur'ani 17:85.
Wanakuuliza habari za roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Wanakuuliza habari za Roho, sema sawa. Nanyi hamkupewa katika elimu. Visivyohusikana na Roho. Muhammad mwenyewe anasema masuala ya roho, masuala ya roho mimi sina wala sina mpango wa kupatana na masuala kama hayo. Na manabii wote akiwemo Musa waliongozwa na Roho. Ukija tupatie andiko, Muhammad aliongozwa na Roho, ili tupate Muhammad. Kumbe Muhammad amefanana na nani?
Na Musa.
Na Musa. 7:37 Matendo.
7:37 Matendo.
Bado dakika ngapi? Moja. Piga hiyo tuone kama itatoshea.
7:37 Matendo inasema, mwalimu wangu nimefika.
Inasemaje?
Inasema hivi, Musa huyo ndiye aliyewaongoza, ndiye aliyewaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Musa huyo sawa. Sawa. Kwa sababu yeye Musa
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa, ndiye aliyekuwa katika kanisa,
ati nini? Kwa hivyo Musa alikuwa anapenda nini?
Kanisa, kanisa.
Alikuwa anapenda nini? Ufunuo 22:16. Yesu ulikuwa unapenda nini wewe?
20.
Misikiti, masinagogi ama nini? Muda umeenda. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, muda umefika ambao tunataka kusimamisha Muislamu. Mkristo ameenda vizuri tu. Mada iliyo mezani, nabii mfano wa Musa. Na kwa sababu walimu ninashukuru wanatunza muda, wakisikia kengele tu wanaachia pale pale. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba hata mwalimu ambaye anapanda ni mgeni ataenda vivyo hivyo. Kengele ikipigwa tu unaachia maiki hapo hapo, hakuna kuongeza hata sekunde. Dakika 10, karibu utupelekee mada. Mfano nabii mfano wa Musa nani? Karibu mwalimu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimekuja na uso wa furaha sana. Nafikiri mnaniona eh? Niko na furaha sana kwa sababu hivi vinaonekana ni vichekesho. Unajua kuna kitu kinaitwa sarakasi, yaani hivi ni vichekesho. Kwanza ningeomba msomaji wangu upumzike kidogo, naona nyinyi mlianza. Nataka Ustadh Abubakar kaa kwenye meza pale. Kwanza Hawa watu wanaonekana kwamba bado hawajajua maandiko, kwa sababu mada ya leo aliyesimama hapa nafikiri mlimsikia vizuri akasema ya kwamba ni nabii gani aliyefanana na nani? Na Mtume Muhammad, ama sivyo? Hiyo ndio mada, lakini hapa hapa alizungumzia ubatizo, hapo hapo akaingiza mambo ya kufunga saumu siku 40. Unaona, hii ni kwamba hawa watu wako na matatizo, wanachanganya changanya mada kama vile mvokoi. Mada ya ubatizo ni nyingine, mada ya kuhusu kufunga ni nyingine, na mada kuhusiana na Mtume Muhammad ni nyingine. Hii lazima msichanganye mada. Na mimi kabla sijaenda mbele, kwanza ninataka kusafisha. Anasema kwamba tutoe mahali ambapo Mtume Muhammad ameongozwa na Roho kama vile wale manabii wengine. Wewe bado hujasoma vizuri maandiko. Mwalimu.
Naam baba.
Mwalimu.
Naam.
Tuingie kwenye Qur'ani. Qur'ani sura ya 2 aya ya 87. Nafikiri hiyo ulikuwa hujaona hiyo.
2:87 Qur'ani. Inasema billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Kabisa.
87 inasema, Na hakika,
Aha. Sikiza vizuri, nataka tuende step by step. Na kwa hakika, yani hakuna shaka.
Na kwa hakika tulimpa Musa kitabu.
Sikiza kwa umakini. Na kwa hakika hakuna shaka tulimpa Musa kitabu.
Na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
Na tukawafuatisha. Sikiza vizuri aya, na tukawafuatisha mitume wengine baada yake. Endelea.
Na tukampa Isa mwana wa Mariamu.
Kisha sikiza hizo hoja, na tukampa Isa mwana wa Mariam.
Hoja zilizo waziwazi,
Hoja zilizo waziwazi,
na tukamtia nguvu.
Rudia tena.
Na tukamtia nguvu.
Rudia tena.
Na tukamtia nguvu
Na tukamtia nguvu
kwa Roho Mtakatifu.
Subiri, kwa Roho Mtakatifu. Huyu ni nani? Ni Yesu. Na yeye kweli upande huo kwenye Biblia alitoa. Maliza aya sasa.
Yani Jibrili.
Yaani Jibrili. Na ni kweli hawa manabii wote walishikiwa na Roho Mtakatifu. Hawa watu hawajui maana Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu anayekusudiwa hapa ni malaika Jibrili ambaye anachukua wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaletea manabii wake. Sasa hapa tunaambiwa ni Jibrili. Ngoja tuangalie Jibrili ni wakati gani alimshukia Mtume Muhammad. 96. Soma hiyo.
Kitabu cha Qur'ani 96:1 kwa maelezo inasema.
96:1 maelezo. Nafikiri hujaona hapo.
Inasema billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Endelea.
91 96 baba. 96:1 inasema hivi.
Maelezo.
Maelezo inasema tumetangulia kusema
Tumetangulia kusema
katika sura ya Ad-Duha.
Endelea.
Maelezo ya aya 8.
Maelezo ya aya ya 8.
Bwana wetu.
Sikiza vizuri hapo, hizi ni chuki tu za kibinafsi. Oh, sisi hatuwezi kumfuata Mtume Muhammad kwa sababu Mtume Muhammad sijui alikufa akashindwa kufufuka, Yesu alipaa. Mbona nyinyi mkifa leo mnazikwa mnaenda chini? Simpae na masanduku yenu muende mbinguni.
Takbir.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Jaa al-haq wa zaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Mimi haina wasiwasi, soma hiyo.
Inasema Bwana wetu Mtume Muhammad.
ndio. Sikiza vile Bwana wetu Mtume Muhammad Endelea.
sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kupewa utume,
Kabla ya kupewa utume
alikuwa na huzuni.
Endelea.
Na wasiwasi mwingi.
Changamka.
Kwa kuwaona jamaa zake katika upotovu.
Katika kuona jamaa zake wako kwenye upotofu. Maliza.
Naye hakujua namna ya kuwaongoza.
Endelea.
Inasema mwisho akahamia majabalini.
Mwisho akahamia majabalini. Endelea.
Katika mji wa Maka.
Endelea.
Akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Endelea.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hira.
Jamani, nataka msikize kwa makini alafu mseme nimejibu ama sijajibu. Yaani hapa majibu yako mfukoni, tulitoka nao Mombasa tumekuja ikiwa kwa mfukoni tayari tushayapanga. Endelea.
Katika Jabali Hira.
Endelea.
Katika karibu na Maka. Katika kuabudu.
Katika kuabudu
mara alimtokea malaika.
Nani?
Alimtokea malaika.
Nani?
Jibrili.
Ambaye kwamba huyo huyo ndiye ambaye kwamba aliyoshikia manabii, ndio yeye akaja akasema kwamba wapi mje mtutolee Muhammad kama ameshukiwa na roho yeye kwa wewe vipi kaka yangu? Alafu akaanza kuleta hoja kwamba oh, nyinyi Waislamu wapi Mtume Muhammad amebatizwa? Kwanza ili Mtume Muhammad abatizwe, kwanza lazima ujue maana ya ubatizo ni nini.
Ndio maana yake.
Ujue maana yake. Huyu bwana akatoka hapo, oh, nyinyi Waislamu hamwezi kufunga kuanzia hamwezi kufunga siku 40. Unaona? Wewe si nabii, kwanza lazima uelewe. Wacha Qur'ani, sisi tunafuata Qur'ani, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu sisi sio manabii. Kwanza manabii wamepewa miujiza, pili wale manabii walikuwa wamepewa nguvu ambazo si za kawaida, si kama sisi. Ndio maana matokeo yake akatokea juzi hapa, watu wakajidai wao pia ni manabii, wakaanza kufunga siku 40. Mbona walikukutika? Ili nyinyi tujue kwamba mnamfuata Yesu kweli. Mbona mlishindwa kufunga siku 40? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mbona walishindwa ama hakushindwa? Sasa mwalimu, Qur'ani, Biblia inatusapoti sisi.
Mwalimu, naam.
Waamuzi 20:26.
Kitabu ni cha Waamuzi.
Yani mimi nilikosa muda wa mada, lakini kesho hapa kitawakale. Waislamu takbir. Wallahi ni muda tu, lakini hapa kesho tutatema vitu inshallah.
Hawajawahi visikia.
Muda umeisha.
Oh.
Maliza, maliza, maliza.
Waamuzi 26 inasema 26 26, baba nishafika.
ndio
Ndipo wana wa Israeli wote,
sikiliza, ndipo wana wa Israeli wote, ambapo Yesu mwenyewe alikuwa ni Mwisraeli, na kisha tunaambiwa hao hao wana wa Israeli ambao walikuwa pamoja na Yesu walifanya nini?
Na hao watu wote,
na hao watu wote wa Israeli wakakwea,
wakakwea, wakaenda Betheli ya kulia
na kulia huko nalia.
Inasema wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaketi hapo mbele za Bwana, Sikilizeni vizuri, wakafunga, ndio
wakafunga. wakafunga siku hiyo hata jioni kama Waislamu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ndio maana sisi tulikuwa tunafunga mpaka jioni, hawa wakajifanya kwamba wao ni mahodari zaidi. Wana wa Israeli wenyewe walikuwa karibu na Yesu walifunga tangu asubuhi mpaka jioni. Na shangaa Wakristo wa Kenya mkajilazimisha kushindana na manabii, mwisho wake Mwenyezi Mungu akawafedhehesha mkaanza kukukutika.
Takbir. Aisha.
Haya, asante mwalimu. Mada iliyo mezani, naomba msikize vizuri. Wanenaji wanapokuja muangalie wako ndani ya mada ama nje ya mada. Mada ni nani nabii mfano wa Musa? Nani nabii mfano wa Musa? Hiyo ndiyo mada. Kwa hivyo ukiangalia mnenaji akiingia, akitoka nje ya mada, furahini tu, lakini mjue yuko nje ya mada. Nani nabii mfano wa Musa? Mimi ni mwenyekiti, sina maneno, siongezi, sipunguzi. Dakika 10 pastor.
Asante sana mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waislamu marafiki zangu, asalamu alaikum. Ninawapenda sana katika jina la Yesu na hata nyinyi ni mashahidi. Ndio maana sitaki mpotee, nataka mpate uzima wa milele kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Hiyo nafikiri ni wito kwa marafiki zangu wa Kiislamu. Na nimesikiliza mada upande zote mbili. Kipindi cha kwanza Abubakar aliposimama na mwalimu wa Kikristo aliposimama na amefundisha, wamefundisha kabisa. Alafu pakaingia sasa rafiki yangu ameingia na akajaribu kubabaisha umma. Ati oh, unajua Roho Mtakatifu alimjia Muhammad. Nani kakudanganya? Roho Mtakatifu na Muhammad hawajuani kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nathibitisha kwenye vitabu. Mwalimu wangu alisoma Qur'ani sura ya 2 aya 87.
Naam.
Hebu soma hapo kwanza.
Qur'an 2 aya yake ni 87.
Andiko alilotoa mwalimu hamwezi mkafuta ndani ya Qur'ani.
Ni kweli.
Kwamba habari za roho Waislamu hapo mnaonea kwa viu sasa.
Kabisa.
Hakuna roho katika Uislamu.
Sawa.
Sasa sikiliza andiko alilosoma, alafu niambie unasema namna gani.
Nisome aya.
Soma aya.
Inasema na hakika tulimpa Musa kitabu na kuwafuatisha mitume.
Sawa.
Wengine baada yake.
Ndio.
Na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo wazi wazi.
Tukampa Isa ndio Sawa.
Na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Hapa andiko Anasema Isa alitiwa nguvu kwa nani?
Ehe. Kwa Roho Mtakatifu.
Ati Isa alitiwa nguvu kwa nani?
Roho Mtakatifu.
Hiyo sije ukasahau mwalimu wangu, ukirudi hapa tena. Yesu katiwa nguvu kwa nani mwalimu wangu?
Roho Mtakatifu.
Piga sasa tanibii yake.
Tanbii yake inasema
Roho Mtakatifu ni nani? Sikiliza vile Waislamu mnadanganywa.
kwa Waislamu
Kwa Waislamu kama huyu mwalimu aliyetoka hapa ni nani?
Roho Mtakatifu ni malaika Jibril.
Nani? Hiyo inaingia akilini.
Hapo wapi?
Ati malaika Gabrieli ndiye Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza shekhe vile anakufundisha, endelea na hapo mwalimu mahali umekuwa.
Inasema siku ni malaika Jibril, si yule wanayedai wa Kristo kuwa ni mmoja wa asili ya utatu Trinity.
Kwa Waislamu alafu Yaani nini? Trinity imetajwa pale kabisa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kulingana na Waislamu ni nani?
Kweli? Naam,
Malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ni kiumbe, atakuwaje Roho Mtakatifu?
haiwezekani.
Alafu sasa huyu maana alikosa andiko, akajaribu kuunganisha maandiko kama vile unaona bogi ya gari moshi mwalimu wangu.
Sawa. Sawa.
Akatoka kule akakimbia sura 91 96, eti kwamba Muhammad katika pango la Hira alitokea na malaika Jibril, alitokea na Roho Mtakatifu.
Ala.
Wapi? Wapi mwalimu wangu?
Naam.
Nani aliyemtokea katika pango la Hira? Wakeze Mtume. Tunamuuliza shekhe aliyefasiri Qur'ani ya Farsi anasemaje wakeze Mtume, ukurasa wa 12. Sikiza nani alipotokea Muhammad.
Ukurasa wa 12 inasema,
Yaani Uislamu na Roho Mtakatifu hakuna. Soma.
inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kisha timiza miaka 40, mara siku hiyo Jibril alimdhirikia na kumjuvya kuwa sikuwa nabii, na vituo vingi alimfanyia kama tunavyosikia.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Basi mtume akafanya hofu, akafanya hofu.
Ati kama wanavyofanya nini? Kama wanavyofanya nini? Kama wanavyosikia. Kwa hivyo hata wewe unasikia tu kwamba mtume katokea na Jibril.
Ni kweli.
Hata wewe ukiwa hapa Muislamu unasikia tu mtume katokea na nani?
Na Jibril
Unataka kumhoji mtume, ni Jibril alikutokea ama ni nani? Piga kwenye pointi sasa.
kwenye pointi nasema, najihofia nafsi yangu
Mtume sasa anasema, Muhammad anasema, wewe pamoja na walimu wako mnasikia tu kwamba mtume katokea na nani?
na Jibril,
Muhammad muhusika anasema aje? Soma kwa kauli yake Mtume Muhammad anasema,
yani kwa kauli yake mwenyewe anasema, najihofia nafsi yangu
Muhammad anasema najihofia nafsi yangu na nani?
kuchezewa na mashetani, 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 si Jibril
Ati kuchezewa na nani? Kuchezewa na nani? Kumbe sio nani? Jibril hajawahi mtokea Muhammad, hajawahi. Kimya kiwanja kimetulia, Yesu anatawala.
kabisa. Wameelewa?
Abubakar ameinama chini. Abubakar ndio amefika. Jibril hajawahi mtokea Muhammad, na hata huko kwenye pango la Hira mwalimu wangu, nani alikuwa amemuita huko?
Naam,
Upanga Mkali ukurasa 22.
nishafika mwalimu zamani.
Nipe raha duniani mwalimu wangu.
Inasema
Ninakuambia kuwa katika kanisa, kuwa kwa Yesu Kristo ni raha sana. Soma.
inasema tulikuwa pamoja na mtume usiku moja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa.
Sawa? Ndio. Sawa. Ndio. Wakasema
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
ndio. Sawa.
Kulipopambazuka, mara tukamwona akija akitokea upande wa Hira.
Ndio. Sawa.
Tukamwambia Rasula.
Ya Rasulullah.
Inaendelea ikisema, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata.
Ndio. Tumekukosa. Ndio. Sawa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Sasa sikiliza kauli ya Muhammad mwenyewe, wacha kauli ya huyu mwalimu.
Akasema,
Kauli ya mtume mwenyewe anasema aje?
nilijiwa na muhitaji
Anasema nilijiwa na mhitaji.
wa majini, majini, majini.
Ati alijiwa na mhitaji wa nani? Alijiwa na mhitaji wa nani? Sasa utatuambiaje ni Jibril?
Haiwezekani.
Jibril hawezi kuwa Roho Mtakatifu bwana. Na hata ukisoma katika vitabu vyote mwalimu wangu, Jibril hawezi kuwa Roho Mtakatifu hata kwa bahati mbaya.
Naam, kweli, hata kwa bahati mbaya.
Labda uweke mambo yako tu, weke pale. Sasa huyu akasema mwalimu wangu huyu Abubakar nampenda sana kwa jina la Yesu, na kila siku namuombea sana abatizwe katika kanisa.
Naam, amina. Tuna imani.
Kabisa inshallah Mungu akijalia anabatizwa hao wengine wote pamoja na jino ndani yake.
Kweli kabisa.
Sasa akasema huyu mwalimu kwamba Kumbukumbu 18:18 ikasema namna gani kwamba ataondokeshea nabii katika ndugu zenu, si ndio mwalimu wangu?
Naam. Sawa.
Sasa huyu Abubakar akasema ndugu za Waisraeli kwamba ni Waarabu. Huyu eti ndugu za Waisraeli ni Waarabu kwa kauli yake, lakini kwa kauli ya Biblia, kwa kauli ya Musa, Ndugu za Israeli kina nani?
Kwa kauli yake. Naam. Swali
Kumbukumbu 2 aya ya 4, soma hiyo.
2:4 Kumbukumbu la Taurati. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo.
Mambo ya kufunga wala mimi siingilii mwalimu wangu.
Sawa.
Mambo ya kufunga hapo siingilii, maana hakuna Muislamu hata mmoja amewahi funga kama vile Yesu alifunga ama kama vile Musa alifunga.
Kweli. Kweli kabisa.
Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana.
Na mchana.
Musa alifunga siku 40 usiku na mchana.
Kweli kabisa.
Waislamu wanafunga siku ngapi?
Siku 29.
Niletee hata siku moja Muislamu amewahi funga, niletee mmoja. Lete mmoja, mmoja hivi amewahi funga. Maana usiku wote ni kula pilao, kula hiyo vitu vyote. Mchana unatembea ukitembea, unajua nimefunga. Na umeshiba, umefunga wapi? Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema
Nimekudunga kidogo soma.
Kumbukumbu 2:4 Biblia Takatifu inasema, nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu,
Sawa. Mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu.
wana wa
Ati wana wa nani?
watu, uwaambie, mtapita kati ya mpaka
Soma. Mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu nani?
wa ndugu zenu, wana wa Esau.
Kwa hiyo ndugu za Waisraeli ni wana wa nani?
Esau,
Ndugu wa Esau, ndugu wa Israeli ni wana wa nani?
Esau.
Sio ndugu wa Israeli ati ni Waarabu, haiwezekani.
Arabu, hapana.
Haiwezekani kitu kama hiyo. Kwa hiyo tunaangalia mada siku ya leo, nabii mfano wa Musa.
Ndio.
Hiyo ndio mada ambayo tunaangalia siku ya leo mwalimu wangu.
Ehe. Kweli.
Nabii mfano wa Musa.
Sawa.
Tunauliza katika maandiko, hivi nabii mfano wa Musa akija tutamtambua tambuaje?
Ehe. Naam. Swali nzuri tu.
29:27 Qur'ani.
29:27 Qur'an.
Ndio vitu namna hivi mwalimu wangu.
29
27. Nabii mfano wa Musa tutampatapataje katika vitabu?
29:27 inasema maneno yafuatayo.
Inasema namna gani?
29:27 inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Isaka samani, na kumjukuu Nabii Yakobo.
Sawa. Isaka. Sawa. Na kumchukuu na nabii Yakobo ambaye ni Israeli.
Ehe, inaendelea kusema, na tukaweka katika kizazi chake
Tukaweka katika kizazi chake, sio kizazi cha mwingine, kizazi cha Yakobo, kizazi cha nani mwalimu wangu, cha Israeli.
cha Israeli
Tukaweka katika kizazi chake nini?
unabii, na tukampa kitabu.
Unabii. Kwa hivyo unabii na kitabu vinapatikana katika kizazi cha nani?
Naam.
Cha Yakobo ama cha Israeli.
Sawa.
Haiwezi kupatikana katika sehemu nyingine yoyote mwalimu wangu.
Kweli.
Naambia tumebakia muda dakika moja peke yake.
Dakika moja, ehe.
Dakika hii moja mwalimu wangu nataka niitumie vizuri tu.
Sawa.
Nifanye mwito kwa marafiki zangu wa dini ya Kiislamu.
Ehe.
15:22 kitabu cha Yohana. Hii ni ya mwito. Hii ni ya mwito tu.
15.
15:22.
15:22 kitabu ni cha Yohana.
Muislamu rafiki yangu, usije kuwa umesikia maneno haya kwa majuma mawili. Maana tumekuwa hapa majuma mawili. Usije kuwa umesikia maneno haya majuma mawili alafu ukapotea ukaingia katika moto wa jehanamu. Itakuwa ni hasara kubwa zaidi. Jilo. Yaani utangaze hapa na choo lako safi, alafu siku ya kiyama uingie motoni. Haitakuwa vizuri. Soma mwalimu wangu.
Inasema, kama nisingalikuja na kusema nao wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Hiyo ni ya mwito. Sawa. Basi
Haya, asante, asante. Tumemaliza kupeleka mada, tumemaliza kupeleka mada 20 20, 10 10. Ni wakati wa maswali. Swali inaulizwa dakika 3, alafu linajibiwa dakika 5. Wakristo leo ndio wanaanza kuuliza swali. Karibu Mkristo, karibu ulize swali kwa dakika 3. Swali bora si bora swali, swali ambalo litajenga umma, maana sisi tuko hapa kusikiza, tunahitaji tuweze kujengwa. Karibu mwalimu, dakika 3, uliza swali.
Kumbukumbu la Taurati 9:9. Swali rahisi tu.
Inasema, na hapo nilipokwea mlima kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
Inasemaje? Aha. Aha. Sawa. Sawa.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana.
Aha. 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 Ati nini?
Siku 40 usiku na mchana, sikula
Aha. Sikufanya nini? Atulia pale. Musa anasema alikaa siku 40 pasina kufanya nini, msomaji?
kukula.
Tumwangalie Yesu naye Mathayo 4:2.
Mathayo 4:2 inasema, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Aha. Sawa. Sawa. Aha.
Akafunga siku ngapi?
40 na usiku.
Mchana bila kula, eh?
Ehe.
Kwa hivyo tunapata Musa amefunga siku 40 pasina kula.
Kweli?
Katika Mathayo tunapata Yesu naye amefunga siku 40 pasina kula. Wakafanana katika hoja zao.
Ehe.
Swali langu ni very simple.
Ehe.
Musa alifunga siku 40, si ndio eh?
Sawa. Kweli.
Wapi andiko ndani ya Qur'an ama ndani ya Biblia ama ukikosa huko hata ndani ya gazeti, Nabii Muhammad alifunga siku 40 ndio wafanane na usiku?
Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Sawa. Mchana na usiku.
Bado muda wangu haujaisha, unaenda wapi wewe? Mpaka nikupige vimondo.
Ehe.
Muda haujaisha. Qur'ani 17:85. Where are you?
1785.
Soma hiyo.
1785.
Muda haujaisha, wewe unakuja. Soma wewe.
1785 inasema, na nakuuliza habari za roho, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu vinavyohusika na roho,
Soma. Rudia tena. Sema. Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Ambayo ehe. Ehe. Na soma vizuri. Nayo ni elimu
visivyohusika roho
na nini? Kwa hivyo Waislamu wote vitu vinavyohusikana na roho hawafanye nini?
hawana, hawajui, hawana elimu.
Hawajui, eh? Ndio kaja akatudanganya huyu ati Muhammad alikuwa na roho. Muhammad mwenyewe anasema masuala ya roho sisi sina, mimi kwanza mwenyewe sijui, wala nyie hamjui. Wewe ukisema Muhammad ana roho utakuwa unapingana na Muhammad wewe. Njoo jibu swali.
Asante, swali limewekwa mezani. Mimi ni mwenyekiti, napokea elimu tu. Naomba nimlete Abubakari. Abubakari, una tabasamu, unaonekana Roho anakuongoza. Karibu.
Mwalimu, yani wakija tu wanadipu roho.
Mwalimu
Sasa wacha tuwadipu. Kwa nini mwalimu 9:7 Hosea?
9:7 Hosea inasema siku za kupatilizwa
Safi. Sikiza wewe mwenye roho, inasema siku za kufuatiliza zimefika. Twende.
zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Safi. Safi.
Israeli atayajua hayo.
Twende. Safi.
Huyo nabii mpumbavu, huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho
Safi. Twende. Huyo mtu mwenye roho kama hao mapasta na wachungaji pamoja na wafasi wao, twende.
ana wazimu.
Sasa kumbe mna wazimu, mnakuja kujadiliana na sisi hapa. Kumbe mwenye roho ana wazimu. Sasa ikiwa nyinyi mna wazimu, kwa nini mnatuita katika mkutano wenu tujadiliane na nyinyi? Huyu amefilisika. Mwalimu akaja akazungumzia siku 40 mchana na usiku, Musa na Yesu, si ndio?
Mwalimu kweli,
Hasa ni kwa sababu gani wao walifunga siku 40 mchana na usiku? Mwalimu, nipike 19:5 Wafalme wa Kwanza.
mwalimu
Hii hujaiona hii.
19:5 Wafalme wa Kwanza inasema 19:5 inasema naye akijionyosha akalala chini mretemu,
Wafalme wa Kwanza, twende. Aha. Twende. Safiri. Sikiza, kuna nabii hapa anaambiwa nani akajinyosha akalala chini ya mertemi. Twende.
na tazama malaika akamgusa
Safi. Malaika akamgusa yule mtu aliyekuwa amelala chini ya mertemi. Twende.
akamwambia, inuka ule.
Safi. Inuka ule.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa
Kumbe kuna mkate yule malaika ameuchukua juu, yani kutoka arshi ya Mwenyezi Mungu, umewekwa juu ya moto. Twende.
juu ya makaa na gurulia la maji kichwani pake.
Safi. Na kudulia la maji. Twende. Safi.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Akala, akanywa, akajinyosha tena. Twende.
Inaendelea kwa kusema, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana
Safi. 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 Twende. Inuka ule, twende. Maana safi
safari hii ni kubwa mno kwako.
mno kwako. Twende.
Inaendelea kwa kusema, akainuka akala akanywa, akaenda
Aha. Akainuka akala akanywa. Twende.
katika nguvu za chakula hicho 40 siku 40 mchana na usiku.
Safi. Siku 40. Twende. Kwa hivyo hoja ya kula au Musa na Haruni, wao walikula chakula cha mbinguni. Ndio maana hao waliojaribu kwa Mackenzie, wao walikuwa na chakula ya mwisho walikula ya dunia, ndio maana haukuweza. Sasa ukija wewe kama mfuasi wa Yesu unamfuata Yesu, wapi nyinyi wa Kristo mnafunga siku 40 kama Yesu? Mwalimu 34:10 Kumbukumbu ya Torati.
Mwalimu 34:10 Kumbukumbu la Torati inasema safi
Tumuulize Mungu mwenyewe. Hawa wanasema nabii.
Kabisa mwalimu,
Hawa wanasema eti nabii mfano wa Musa ni Yesu katika nchi ya Uyahudini. Twende vitu safi.
safi kabisa, wala hajanuka tena
Mungu mwenyewe anasema, sikiza wewe kidume, anasema wala hajawahi enuka tena
katika Israeli nabii
katika Israeli nabii kama Musa.
kama Musa,
Mrudie tena andiko ajue.
Wala
Mungu mwenyewe anasema
hajainuka tena
wala hajainuka tena pale katika Uyahudini
katika Israeli nabii kama Musa.
nabii kama Musa. Sasa tuambie Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema hajawahi inuka tena pale nabii mfano wa Musa katika nchi ya Israeli, nabii mfano wa Musa. Wewe unahakikisha na Yesu kazungumzia alikuwa ni Myahudi, Yesu Musa naye alikuwa ni Myahudi. Wewe na bado na bana pale pale, wewe na Mungu afatwe nani? Hajawahi inuka mwalimu.
Baba,
Sasa tumuulize mtume, wewe mtume ulishuka wapi mwalimu?
Baba,
Ndio maana utume pale juu ya Arabuni. Wapi mwalimu?
Baba.
Nipitie 95 sasa, 5 kwa 3 Qur'ani.
95:3 Qur'ani Al-Karim inasema
Huyo hajainuka pale tena nabii mfano wa Musa. Mtume huyo huyo aliyeinuka aliinukia wapi? Nabii mfano wa Musa 95:3 Qur'ani.
na kwa mji huu mwenye amani
Kwa mji huu wenye amani Maka, twende alipopelekewa Mtume Muhammad.
Maka alipopelekea utume Nabii Muhammad.
Kwa hivyo utume huo haujawahi tokea katika nchi ya Israeli nabii mfano wa Musa, isipokuwa ulipelekewa Maka. Weka tatu, wanakataa kwa sababu gani mwalimu?
Baba.
22:15.
Haya, asante sana, asante, umetumia muda wako vizuri. Je, aliyeuliza swali limejibiwa? Dakika 5. Hapa tunapokea elimu sisi, tunasikiza tu, tunapima, kisha tutaenda kukaa chini tufikirie, tufanye maamuzi wenyewe. Elimu tunapata kwa walimu wa pande zote mbili. Dakika 5, umekubali ama ni vipi?
Unajua kile kilicho hapa mbele ndio nasema wanaosikiza msikilize vizuri. Mimi nimeuliza very simple.
Naam.
Musa amepatikana amefunga siku 40, si sawa?
Kweli.
Yesu naye kapatikana amefunga siku gani?
40.
Nikauliza swali very simple.
Ehe.
Ni andiko gani ndani ya Qur'ani ama ndani ya Biblia ama kama huko hakuna hata ndani ya nini?
Ehe. Ehe. Gazeti.
Muhammad amefunga siku 40 ndio afanane na Musa.
Ehe. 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 Kweli.
Katoa huyu.
Wapi?
Si hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kaja hapa akasema sijui mwenye roho ana wazimu, mwenye roho ako na nini?
Ehe. Wazimu.
Sasa tunafanya hivi, tunaangalia kwanza walio na wazimu kina nani?
Ehe.
Qur'ani 15:6, tunaanza na hapo. Qur'ani 15:6, nani mwenye wazimu? Soma wewe, umebipu wewe. Soma hiyo wewe.
15:6 inasema, na walisema kwa stihizai, ewe uliyeteremshiwa maudha, hakika wewe ni mwenda wazimu, mwenda wazimu, mwenda wazimu,
Inasemaje? Ehe. Sawa. Ewe Muhammad. Hakika wewe Muhammad ni nani? Ni nani? Rudia tena, ni nani? Ati ni nani? Ati Muhammad ni nani?
mwenda wazimu.
Sasa hii ndio ilikuwa inatufunza hapa wewe. Hii ndio ilikuwa inatufundisha 17:85, rudi pale pale.
17:85
Yaani wewe ukienda nje ya mada, sisi tuna mada is very simple. Mada jamani rahisi. Nabii gani ambaye vitendo vyake vimefanana na Musa? Mada si wenda wazimu. Lakini kwa sababu umepiga wenda wazimu huko, ndio tunakuonyesha kina nani machizichizi vile. Soma wewe. 17:85 Qur'ani.
Inasema, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Sawa. Sema. Kweli kabisa. Roho ni jambo linalohusika na nani?
Mola wangu.
Tulia pale pale. Qur'ani na Muhammad anasema roho ni jambo linalohusika na nani?
Ehe. Mola wangu.
Yaani Allah.
Ehe.
Sasa ukija kutuambia walio na roho ndio wazimu, hivi unatumaanisha Allah naye na nini?
Mtihani mwalimu.
Ndio natufundisha hapa, si ndio?
Ehe.
Sasa ukija hapa rudi kwa mada. Maana kuna hoja zingine ukizipiga utadhalilisha umma. Utadhalilisha umma na utadhalilisha mpaka dini.
Kweli.
Kumbukumbu la Taurati 10:3.
Kumbukumbu la Taurati 13.
Hoja inakwenda hivi sasa.
Ehe.
Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 13 nitasoma katika jina la Yesu.
13. Inasemaje?
Inasema 13 inasema, basi nikafanya sanduku la mti wa mishata, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikaweka mle mlimani.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Nini? Zenye nini? Ehe. Zilizo na nini? Ehe. Musa, tulia pale. Huyu ni Musa kapewa amri 10.
Naam.
Musa kapewa amri gani?
10.
Tumwangalie Yesu ulipokuja. Hizi amri ulikubaliana nazo ama ulikataa ili usifanane na Musa?
Sawa.
Mathayo 5:17. Hizi ndio hoja.
5:17 Mathayo.
Musa amri anashika 10, Yesu naye anashika amri 10. Sasa swali aliloliuliza, ameuliza, mimi sikilizani vizuri. Huwa nawaambia si Wakristo maprofesa. Hata Qur'ani yenyewe inajua. Sisi Wakristo ni kina nani msomaji?
Maprofesa.
Maprofesa.
Naam.
Ni Yohana nani ile? 8:23 Yohana. 8:23 si maprofesa.
8:23.
Tunakujibu jinsi ulivyo.
Unaona sasa eh? Akawaambia, ninyi ni wa chini, ninyi ni wa chini,
Akawaambiaje? Ehe. Ati nini? Ehe. Ati wale walio wanaohoa ni wa wapi?
wa chini,
Rudia tena, wanaohoa ni wa wapi?
chini.
Endelea.
Mimi ni wa juu, juu, juu.
Mimi Yesu. Ati mimi ni wa wapi? Ni wa wapi? Ukija hapa toa andiko, watu wa mbinguni wanaoa.
Inaendelea ikisema, ninyi ni wa ulimwengu,
Inasemaje? Nyinyi ni wa hapa duniani, mimi Yesu sio wa wapi?
mimi si wa ulimwengu huu, wa ulimwengu huu, wa ulimwengu huu.
Muhammad ni wa wapi? Ndio maana akafanya nini?
Kawa wae hao wote wanaojua.
Wanawake wangapi? 13. Yesu ni wa kule juu bwana. Hichi kidume cha mbinguni, wewe vipi? Sio hapa duniani. Angalia huyu. Anafurahia. Yesu sio hapa. Sasa sisi tunafuata andiko. Yesu sio hapa duniani, wewe vipi? Unabipu wewe. Unabipu wewe. Matendo 7:37.
Matendo 7:37.
Matendo 7:37. Mimi nakupatia haki ya Biblia. Sitaki nikupigisha chenga huku, nikupigisha chenga huku, nikupitisha kule. Hawa Waislamu tunyamaze kwanza. Waislamu tunyamaze. Haya, tunyamaze Waislamu. Haya,
7:37 Matendo ya Mitume.
mimi nawapatia Waislamu, tuelewane, ninawapatia haki ya Biblia vile ninavyosema. Sasa wewe ulitaka mimi nikuje hapa nikujibu kwa mdomo. Mimi nakujibu kulingana na maandiko. Yesu si wa dunia hii, na ndio maana mpaka sasa hii Isa yuko wapi? Lakini kidume Muhammad yuko wapi?
Kaburini.
Yuko hapa chini. 7:37 Matendo
7:37 Matendo ya Mitume, Biblia inasema Musa huyo ndiye aliwaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu
inasemaje? Musa huyo sawa. Ehe.
amewateulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ehe. Sawa. Ehe. Ehe.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa, kanisa,
Yeye ndiye ati alikuwa katika nini? Musa alikuwa katika nini?
kanisa, kanisa.
Musa alikuwa na nini? 22:16 Ufunuo.
22:16 Ufunuo
Analeta masuala ya mabibi. Yesu sio mwanadamu aye na mabibi hapa.
22:16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa, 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 kanisa.
Soma hiyo. Ehe. Sawa. Ehe. Yesu naye ako na nini? Yesu ako na nini? Musa ako na nini? Wamefanana hawajafanana?
Wamefanana.
Anataka Yesu awe na mabibi 13 kama Muhammad. Subutu wewe.
20:34 Luka mwalimu.
Soma hiyo.
20:34 Luka mwalimu.
Soma mwalimu.
Biblia Takatifu inasema mwalimu, Biblia Takatifu inasema ikawa alipokuwa ameketi chakulani.
Inasemaje? Inasemaje? Sawa. Ehe. Sawa.
20:34 mwalimu samani.
23 Luka.
Luka 20:34 inasema, Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
Inasema akawaambiaje? Wana wa ulimwengu wanafanya nini? Ehe. Rudia tena.
Wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
Ehe. Wanafanya nini? Na kufanya nini? Endelea.
Yesu hakuoa kwa sababu alikuwa wa mbinguni.
Wala alikuwa wa mbinguni, si Ulimwengu huu. Hii ndio hoja. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Tuongeze maneno mengine.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Filipi sio Timotheo.
Wafilipi 2:5.
2:5. Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Inasemaje? Kuweni na nia hiyo hiyo sawa, Rudia tena.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu.
Ehe, ambayo endelea, ambaye yeye mwanzo ehe, ehe. Yesu alikuwa ana mfano wa mwanadamu. Yesu alikuwa na mfano wa nini?
Mungu wa mwanadamu, si mwanadamu.
Alikuwa na mfano wa nini? Kwa hiyo yeye sio nani? Sasa wewe mtu ambaye sio mwanadamu wewe unataka awewe.
Naam.
Mtu ambaye sio mwanadamu wewe unataka awewe.
Haya, asante, asante. Haya, tumrudishe aliyeuliza swali. Je, umeridhika? Mada ya kesho, mada ya kesho. Ipi siku sahihi ya ibada? Ipi siku sahihi ya ibada? Ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu, ndani ya hadithi yote. Karibu mwalimu, umeridhika ama namna gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nauliza amejibu hakujibu? Nauliza tena, amejibu ama hajajibu? Pasta, usibambanye bambanye hapa, mnaweza kubambanya bambanya hapa kaka. Alafu mimi nimeuliza swali la mke, yeye alipokuja akaanza kuongeza ongeza ya kwake. Sijui mimi hatujazungumza kuhusu Yesu Mungu kwanza, wala hatujazungumza mambo mengine tofauti, sitaki kuyazungumza kuyarudia, ila mimi nilikuwa nataka mke, yani wanafanana na Musa, haipo, haipatikani, mpango wa kupatikana haupo, na ikipatikana Mungu anabadilisha dunia, dunia juu chini, chini juu. Wafanya masihara subutu, wafanane, wafanane subutu. Alafu Waislamu takbiri. Wallahi tulipata habari hii tukiwa karibu Tanzania, Kwale ndani huko karibu mpakani. Simu zilikuwa zimepigwa kama 20. Tunaambiwa kina Ustadhi Jilo wamepata wageni katika mji huu. Alafu hao wageni tulikumbana nao, huyu pasta nani huyu? Kasina. Tulikuwa naye Ukunda huyu, unaniangalia. Tulikuwa naye Ukunda huyu. Sasa nasikia anakuja kuvamia katika Pentagon yangu. Sasa leo tumekuja kupambana huku huku. Allahu Akbar. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wallahi Waislamu, mimi sioni haya kuzungumza. Huwa nasikia raha mimi kwa sababu ombeni na sisi mtupatie wakati mseme tuchague mada sisi, sio nyie tu.
Alafu
Kila siku ni wao.
Mimi sielewi.
Tupeni nafasi sisi tuchague inshallah.
Asalamu alaikum.
Asante, tunashukuru.